Kwa kazi hii nzuri waliofanya wananchi, soko limependeza, na kwa sababu nina mambo mengi kwenye kata yako, naomba nisamee, nitapendelea kidogo hii soko.
Kwa kweli baba.
Kwenye hili soko, ndugu wananchi, nataka maji yaingie pale ndani, na kama kuna kazi kidogo ya kukamilisha kamilisha. Najua mtendaji upo wa kata na kijiji na mwenyekiti upo na diwani. Naacha 1,500,000 hapa. Naacha 1,500,000 hapa. Sawa. Lakini haitoshi. Haitoshi. Nisikilize. Haitoshi. 1,500,000 na iacha, haitoshi. Nitaleta na mifuko 20 ya simenti hapa. Tuanze plasta ya choo, na kama kuna fedha inabaki kwenye mtandao wa maji kwenda chooni, isaidie kidogo kulipalipa mafundi. Hiyo sementi ianze kazi ya unani kufanya nini, plastering. Mheshimiwa diwani upo, mtendaji wa kata. Naomba akaunti ya kata, hii nataka ingie kwenye akaunti ya kata. Hii nifanyie auditing. Kwa sababu tangu Tanganyika Masagati nimekuwa nikifanya hivyo. Niliomba kazi ya utumishi kwenu na nitaendelea kuwatumikia. Asanteni sana. Sasa mtendaji wa kata, naomba akaunti ya kata Alhamisi utaona hela 1,500,000, na mheshimiwa diwani siku ya Jumamosi njoo kabidhi mifuko 20 hapa. Baada ya kusema haya umeme, naomba nipige simu. Wanachonieleza wanasema kwamba mita haijasajiliwa. Hivi ni shilingi ngapi mbunge nitoe mita isajiliwe? Sasa naomba nikuweke loud useme hivyo wananchi wasikie. Meneja, nimekuweka loud speaker, wananchi wa Chita wanataka kusikia lini wanapata umeme. Changamoto ni mita haijasajiliwa.
Kiongozi, samahani, naomba radhi, naomba hiyo mita namba tuisajili mkuu.
Na naomba nikutajie hapo ulipo, unaweza kuandika.
Sasa hivi tuisajili. Kiongozi, naomba unirushie message tafadhali.
Nitakurushia message na ukishaisajili umeme unaingia lini?
Kiongozi, naomba hiyo nitakupa majibu ndani ya muda mfupi tu. Ndani ya muda mfupi tu kiongozi, nakupa majibu ya hiyo.
Basi nakutumia mita hapa kwenye message yangu, na ninaomba wananchi hawa ambao Mheshimiwa Rais anahitaji wajikwamue kiuchumi, soko la Chita wapate umeme.